Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jina langu ninaitwa Steven Daza, mwanaharakati mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi tumepata kusikia taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitoa taarifa ya kufukuzwa au kusitishiwa ubunge ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi kama Watanzania wazalendo tumelipokea kwa mikono miwili. Tunampongeza Mheshimiwa Spika Ndugai kwa kumfutia Mheshimiwa Tundu Lissu ubunge wa Singida Mashariki. Lakini pamoja na hayo vile vile tunaona Mheshimiwa Ndugai ameonyesha uchelewevu, amechelewa sana, amechelewa sana. Tumeongea sana kwamba kwa habari ya kwanza ilikuwa ni kumuondolea mshahara vile vile na kumuondolea ubunge wake wa Singida Mashariki. Muda umekwenda, lakini hata hivyo tunashukuru wameweza kumuondoa. Tumeamua tuseme haya kwa sababu huyu mtu hatufai, si mwenzetu, ni kibaraka wa wazungu, na kila mtu anajua kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kibaraka wa wazungu. Amehakikisha anapigania kuhakikisha maslahi ya wazungu yanakuwa mbele na maslahi ya wazalendo, maslahi ya ndugu zake, watu wa asili yake, watu wa nyumbani kwake, Watanzania wenzake, maslahi yake anayoweka nyuma. Mathalani tulivyoona Makinikia alivyokamatwa, alipambana na aliyapigania kuhakikisha yanapelekwa kwa wazungu. Lakini pamoja na hayo lazima tujue Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwa namna gani alivyokuwa hatufai sisi wa Tanzania, na ni mtu ambaye si mzuri kwetu, kwa maana ya kwamba hata katika chama anachotoka Mheshimiwa Tundu Lissu ameingia Chadema, ameleta jeshi katika chama kile cha Demokrasia na Maendeleo, inaitwa Red Brigade Nyekundu. Imekuwa ikipiga wanachama, imekuwa ikipiga viongozi. Mimi mwenyewe nikiwa mle ndani wakati huo nimewahi kutandikwa na Red Brigade Nyekundu, ni balaa, kwa sababu Tundu Lissu alileta ile kwa ajili ya maslahi ya mwenyekiti pamoja na kumlinda yeye mwenyewe. Lakini vile vile kuna kikosi na kitengo cha ujasusi ambacho Tundu Lissu alikiasisi, ambacho kimefanya matukio mengi hata kule Arusha, ulipuaji wa mabomu, lakini tumeshuhudia watu wakiwa wanatekwa, tumeshuhudia matukio mengi mabaya ambayo yakiwa kinatokea, na mengine kutafuta huruma kwa wananchi ionekane kwamba labda serikali inafanya. Hizi zote zilikuwa ni kazi za Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo ninachotaka niseme, Mheshimiwa Ndugai umefanya kazi nzuri kuweza kumuondoa huyu bwana, lakini tunaomba mwende mbali, haina haja tena ya kuogopa. Atakapokuja siku anateremka pale uwanja wa ndege, muamtie pingu, mumfungulie mashtaka, afikie Segerea. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri kuendelea, kwa sababu taifa letu ni la muhimu zaidi kuliko mtu ambaye anakwenda anatukana watu, kwa sababu mathalani amepata nafuu baada ya kuja nyumbani awasalimie ndugu zake wa pale mashariki, aweze kuwaeleza nini kilichomkuta, Mungu amemsaidiaje, lakini anazunguka Ulaya na Marekani kwenda kumtukana rais, kutukana viongozi wa chama, kukashifu miundombinu, anasema maneno machafu, anasema kinyume, anasahau asili yake, vitu vya nyumbani kwake, anasifia vitu vya wazungu. Kwa hiyo huyu mtu hatufai na hatutamkubali. Mheshimiwa Ndugai, big up sana Mheshimiwa Spika Ndugai kwa kumfutia sasa ubunge wake, na nakwambia hakuna lolote litakalotokea. Taifa lazima litakwenda mbele. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.